Ya mwisho na wanadaiwa taji hili muda mrefu tangu achukue ubingwa wa Afcon.
Eh, bila bila.
Bado wanajipanga
Mm.
hata alipocheza na DRC. Hapana, DRC alicheza na Nigeria.
Hapa matuta.
Anajaribu sasa Mazraoui anajipanga hapa, bado inapenyezwa pasi kwenye njia. Igamane amecheza fao mbele ya Frank Onyeka Ugochukwu. Bado nzito hii Leonard.
Ya, walikuwa wanajaribu kuzungumza kiwango ambacho alikionyesha dhidi ya Cameroon kwenye hatua ya robo, ya, kwenye hatua ya robo.
Yes, walishinda mbili dhidi ya Indomitable Lions.
Kiwango ambacho alikionyesha ni tofauti na mechi hii ya Nigeria, ingawa takwimu zinaonyesha kwamba ni wakali katika eneo la kushambulia, ingawa Tunu Abali amekuwa imara, lakini hata nafasi za Morocco hajaweza kubadilisha kuwa mabao. Ndio changamoto kubwa ambayo imeonekana katika mchezo. Kuwa 0-0 jambo moja, lakini je, kufika katika eneo la mwisho ukoje? Morocco imeonekana kufika zaidi, lakini hajaweza kutengeneza nafasi ambazo wamezitengeneza.
Victor Osimhen ametoka huku sasa, zimesalia dakika chache, dakika 8 kwenda 30 ambazo zimeongezwa kwa maana 120 za mchezo wa nusu fainali.
Utangulie shuka.
Victor Osimhen anachechemea, lakini anaendelea kusalia uwanjani. Amepigana vita kwelikweli. Calvin Bassey, Semi Ajayi, Bright kwenye presha ya Hamza Igamane, anakwenda kurusha kwa haraka kwelikweli. Igamane
Anatamani kwenda kwenye penalti Morocco,
hawataki kabisa kwenda huko kubahatisha.
labda malizi hapa hapa.
Masfinada cheza mpira mrefu ule, mwamuzi anasema twende, boli ipigwe. Mara hii amesema ni foul, elekezwe Nigeria.
Bwana Ademola Lookman kwenye matukio ya hatari zaidi kwa upande wa Nigeria, akishuka walinzi, wakati anaweza kumuona pia akirejea nyuma akifanya kazi ya ulinzi. Teamwork ni sehemu nzuri angalau kwenda kudhibiti wapinzani. Ademola Lookman kazi yake kubwa kiwanjani ni kuongeza ubunifu nyuma ya washambuliaji wawili wa Nigeria, lakini kwa sasa amekuwa akijaribu kurejea nyuma na angalau kuongeza nguvu mbele ya Iwobi, lakini pia na Onyeka ambao wanakaba kwenye eneo la kiungo.
Nini?
Kwa bado gemu ukiangalia maeneo yote ya kiungo yamefanya kazi ya ziada, ndio maana mechi hii bado imekuwa ni ngumu kwa kila upande.
Ni free kick inazungushwa na Hakimi. Hamza Igamane, kipande cha mtu yeye na Osai Bright, inamiminwa krosi, cheza basi, beki wa boli huyo, inarejeshwa tena, bado mpira uja, ni hatari, anakontrol, anajaribu kwenda kule, lakini inakuwa block vizuri kabisa. Super Eagles leo wako bora mno kwenye ulinzi, wanasema leo unawakosea heshima, mara zote wamekuwa bora kwenye mashindano haya.
Sio kelele lala.
Inazungushwa katika dakika za hatari hizi, anajaribu kucontrol mali ile Ilias Ahunaji Moses sasa
Nisikie. Kama uko kwenye kitunguu macho saa 7.
Lookman ni hatari, Morocco amezembea. Iwobi, Morocco anakwenda tena, mali imepotea. Bright Osayi Onyeka, Semi Ajayi. Zimesalia dakika 5 tu takriban katika zile 15 za pili.
Kati ya 30 za nyongeza ni extra time, nusu fainali ya AFCON 2025, Nigeria Super Eagles na Morocco Simba Milima ya Atlas. Right, Osayi Samuel, Semi Ajayi, Kevin Bassey, Onyeka, Onyemaechi, Osimhen anashindwa kucheza mpira ule. Martina Adam yuko pale Igamane, Iwobi, Lookman, Ademola anaifinya mali ile, anatokea Moses Simon, weka cross ndani, lakini cheza vizuri kabisa ile na Ifa Gwedi wamesharusha Nigeria. Ni Super Eagles, tai hawa wanamwinda Simba. Iwobi, Onyemaechi, Ademola, lakini anashindwa kucheza mpira ule. Onyeka, Bright Osayi, Bashiru ameshindwa, ameuwahi vizuri sana Hamza Igamane.